Diamond vipi?
Poa poa.
Sawa sawa. Hivi samahani, tunataka kuuliza hivi naweza kuwa na muda wa kukuuliza kulingana na mziki wenu wa Tanzania, maana mi ni Mkongo, lakini tunaangaliaga mziki wenu na jinsi mnakuwa mnavuruga wanawake na kuvuruga sanaa yenu, sijui.
Kitu gani ambacho ushafanya wewe? Kwa sababu kwanza ujue mke unapompangia masharti asiende kufanya vitu vyovyo, unamhudumia. Wewe unanihudumia kwenye sanaa yangu mie. Wewe unaona mimi naingiza, unaona tu naenda Nairobi nafanya show.
Hivi wewe akili zako ziko vizuri? Mi nakuuliza kidogo, unapanda unapanda. Tulia kwanza, utulie kwanza. Hivi ngoja nikuulize ile swali, ule Harmonize, si wewe ndio ulimfundisha mziki? Hivi unamuona yukoje kwa sasa hivi? Uwe mkweli lakini.
Msanii mkubwa sana. Na unajua mimi sipendagi mtu wa kuongea ongea sana. Napendaga vitu vifanyike kwa vitendo.
Kama hujawahi kusikia vurugu ya wasanii, wasanii wa kwanza vurugu ni wasanii wa Tanzania. Alafu kama hujawahi kusikia vurugu na jinsi wanavyojidharau wenyewe, ngoja tumuulize Baba Levo. Baba Levo, wewe ni nani? Funguka kabisa.
Haiwezekani. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Tatizo ni moja, mashabiki wanakuwa na vya kwao na nyie mnakuwa na vya kwenu. Ngoja tumuulize, si Rayvanny, wewe uko na Rayvanny na Harmonize iko na Ibra. Tumuulize Rayvanny, Rayvanny, wewe unasemaje kuhusiana na Ibra? Unakuaga na bifu naye?
Mimi kutana naye wanamsalimia.
Yaani hivyo utasema ngoja kwanza nikunywe. Yaani mpaka nashindwa kukuelewa. Hivyo utasema vile vyote tunasikiaga sikiaga kwa mtandao hakunaga bifu kati yako wewe na Ibra.
Ni plani tu. Ni plani tu.
Kumbe vile vyote vile mnafanyaga mitandaoni nini kusema huyu hivi huyu hivi, kumbe inakuwa ni uongo eh? Rayvanny, vile vyote mnafanyaga inakuwaga ni nini?
Plani tu. Kwa sababu msanii lazima ujue unamtoa vipi, utampromote vipi, atoe kazi za muundo vipi, na kwa karakta yake alivyo unatakiwa aishi vipi, afanye.
Yaani kwa ujinga wenu naomba niulize swali la mwisho kwa Diamond. Hivi huu ujinga au upumbavu ambao wasanii ninyi wasanii wa Tanzania mnaufanya ni kwa ajili ya nini kabisa? Unaweza niambia ni kwa ajili ya nini eh? Uwe mkweli.
Siwezi kuelezea mambo ya ndani, mambo mengine ya ndani.
Kumbe kile mnachokifanyaga mtandaoni na ndo kile mnafanyaga wasichana wa Tanzania, au sio? Au mi naona labda tumuulize Dora, maana Dora atasema ukweli kulingana na hayo. Je, wewe unaonaje Dora?
Waache kujaji mitandao kwa sababu hawajui undani wa vitu. Yes, kwa hiyo
Pumbafu zenu.